Nashangaa hata kuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wale aliowaita wezi anawaita Ikulu, anasema hawa jamaa ni jasiri sana, leo ni wezi wamekuwa jasiri, anasema ni wanaume. Lakini kuna wenzetu wabunge wako humu ndani wakina Ngeleja na wengine wakina Chenge na wengine wamesema wasisafiri, hawa watu wamezuiliwa pasipoti zao kusafiri yani. Sasa leo anakuja mtu ambaye ulisema ni mwizi, unasema ni mwanaume. Kumbe ukiibia taifa hili, kama wewe ni mwekezaji kutoka nje, ukiiba wewe ni mwanaume kumbe.
Hawa wanaosema jana amemkaribisha mwizi Ikulu, hizo ni yani tunasema ni danganya toto. Maana rais alichosema, alisema anakaribisha wahusika kwenye meza ya majadiliano, wala hakuandika invitation letter ya kumleta yule mwenyekiti hapa. Watu walijipima wenyewe wakaona jinsi gani tumetiwa hasara na makampuni yao hayo, wakaona wabebe mzigo huo wakuja kunegotiate mambo yaliyofanyika ya kutia nchi hii hasara na rais wetu, na mambo haya yamefanyika hadharani. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wakikosa la kusema ni bora wakati mwingine wakanyamaza. Mimi niseme watu hawa mara nyingi wanawasumbua hawa mawaziri kwa maswali na vitu vingine vya namna hiyo na michango bungeni humu, wakihitaji serikali kupeleka mahitaji kwenye majimbo yao. Wanahitaji elimu, wanahitaji maji, wanahitaji afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashangaa kama sio rais ameamua kuchukua jukumu hili zito la kujitoa muhanga, akaamua kutetea rasilimali kwa ajili ya Watanzania wananchi wa nchi hii, hivi hawa watu hao mahitaji ya muhimu ya watu wao watayatoa wapi?